Tunaendelea na somo letu. Kama umekuja leo ndo siku yako ya kwanza, semina yetu inaenda siku ya pili, na Mungu amenipa somo linaloitwa umuhimu wa uwepo wa Mungu kwa mwamini. Na jana nilikufundisha kama utangulizi, nikakuonyesha vipaumbele vya kanisa la Musa pamoja na Musa. Wao walithamini sana uwepo wa Mungu zaidi ya kitu chochote kile. Bwana asifiwe. Na mimi nikasema ndani ya uwepo wa Mungu kuna siri kubwa, siri kubwa ambayo kanisa la leo na waamini wa leo tukigundua hiyo siri, tukazama huko kutafuta huo uwepo, tutafanikiwa sana. Sema amina. Lakini mwishoni nikakwambia uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Lakini nikakwambia uwepo wa Mungu umebeba kila kitu unachohitaji. Ndio maana mimi sina hofu wala sihangaiki kukuombea na kuwekea siu mikono. Kazi itakayoifanya kwa wiki hii ni kuhakikisha unajaa uwepo wa Bwana. Alafu tutaona huo ugonjwa utakaa wapi, tutaona hiyo shida itakaa wapi, na vitu vitaanza kutokea vyenyewe kwako. Mungu atajibu maombi yako ukiwa umelala. Mungu atajibu maombi yako ukiwa barabarani. Mungu atajibu maombi yako ukiwa sokoni unauza nyanya, kwa sababu uwepo wa Bwana unavuta kila kitu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Ndio maana mimi hutaniona nahangaika sana kukuwekea mikono, japo nitakuwekea mikono, lakini nataka ujae uwepo. Sema amina. Bwana asifiwe. Sasa leo nataka tusogee kidogo. Leo naomba nifundishe kwa habari ya vyanzo vya uwepo wa Bwana. Vyanzo vya uwepo wa Bwana ndani ya mwamini. Vyanzo vya uwepo wa Bwana ndani ya mwamini. Na hapa unisikilize vizuri sana siku ya leo. Naenda taratibu kwa sababu mimi ninaamini katika wewe kuelewa. Ukielewa hata tukiomba vitaombeka. Amina. Ukielewa vitaombeka. Na kuna bwana mmoja anifurahisha sana, akasema kuna mapepo ya aina mbili. Kuna mapepo yanayotoka kwa kupiga kelele na kuna mapepo mengine ni ya kimya kimya. Sasa yale mapepo ya kimya kimya ambayo hayapigi kelele huwa yanaondolewa kwa neno la Mungu. Sema amina. Kadri ninavyokufundisha unaelewa, giza linaondoka ndani yako, nuru inatawala ndani yako, alafu unakuwa Mkristo mwenye nguvu asiyeyumbishwa na chochote. Sema amina kama unanielewa. Sasa twende tukajifunze vyanzo vya uwepo wa Bwana. Amina. Bwana asifiwe. Na kabla sijavitaja, naomba nizungumze kidogo, nisikilize, alafu tutaingia kwenye kuandika. Mungu ni wa ajabu sana alipotuumba. Alipotuumba, alituumba kwa ukamilifu wote. Na sio tu ukamilifu wote, na ndani yetu na kwenye maisha yetu aliweka vyanzo ambavyo vyanzo hivyo ndivyo vinavyoachilia uwepo na kutunza uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Shetani akitaka kukufanya uondokewe uwepo wa Mungu kwenye maisha yako, kwa lugha nyingine unasema unakuwa mkavu, husikii nguvu za Mungu, husikii uwepo wa Mungu, hahangaiki na kitu kingine chochote. Yeye anahangaika kuharibu vyanzo vya uwepo wa Mungu ndani yako, na akishaviharibu vile vyanzo, automatically utashangaa nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu ndani yako unaanza kupungua au unaondoka. Alafu unajikuta unakuwa Mkristo wa kawaida, Mkristo asiye na matokeo, Mkristo asiye na nguvu, Mkristo asiyekuwa na mamlaka. Kwa hiyo kitu cha msingi kwako, takapokufundisha eneo hili, talifundisha taratibu na kesho nitalifundisha, havitaisha. Lengo langu uelewe ili uweze kutunza hivyo vyanzo na uendelee kuwa moto Na utembee na nguvu za Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Wote mnakumbuka wakati Delila anataka kumuondolea Samson uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu, Delila alikuwa anamuuliza swali gani Samson? Mnalikumbuka eh? Alikuwa anamwambia, naomba unieleze chanzo cha nini jamani, cha nguvu zako. Delila hakuhangaika na nguvu za Samson. Delila kilichomsumbua pamoja na Wafilisti wote kwamba hizi nguvu lazima ziwe na chanzo. Sasa ili kumaliza huyu mtu, tusing'ang'ane kupambana na nguvu zake, tutafute chanzo, alafu twende kwenye kile chanzo. Tukiharibu chanzo, huyu mtu hana kitu. Mmenielewa vizuri hapo? Na shetani ndicho anakifanya mpaka leo hii. Chanzo ni muhimu sana, na yeye hangaiki na wewe. Akiona unaomba sana kipo chanzo kinachokusababisha uombe sana. Akiona unasoma neno sana, kipo chanzo kinachokusababisha uweze kusoma neno na kulifurahia. Akiona una stamina kubwa na kiu ya kuja ibadani, kipo chanzo kinachokupa nguvu ya kuja kanisani. Sasa yeye hangaiki na ujio wako wa kanisani, anaenda kuharibu chanzo. Umenielewa vizuri eh? Kwa hiyo mimi nitakufundisha baadhi ya vyanzo vya uwepo wa Mungu ndani yako, halafu utaelewa na tutaenda vizuri. Chanzo cha kwanza cha uwepo wa Mungu ndani yako ni moyo wa mtu. Moyo wa mtu. Hicho ni chanzo cha kwanza cha uwepo wa Mungu ndani yako. Moyo. Moyo. Na hapa nitazungumza kwa kina unielewe. Moyo. Moyo. Andika na mimi kitabu cha Mithali 4:23. Mithali 4:23. Na kazi yetu wiki hii ni kufukua hivyo vyanzo vilivyoharibiwa ili uwepo wa Bwana uanze kutembea ndani yetu. Twende wote kitabu cha Mithali sura ya 4 na ule mstari wetu mzuri wa 23. Tumefika wote? Mithali 4:23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Anasema maana ndiko zitokako chemichemi, chemichemi za uzima. Sasa nataka uanze kuona vyanzo vya uwepo wa Bwana. Amina. Mithali inatuonyesha umuhimu wa moyo katika kutengeneza uwepo wa Bwana ndani ya muumini au mshirika. Na kwa taarifa yako, moyo, andika haya mambo. Moyo ni chanzo kikuu cha uwepo wa Bwana ndani ya muamini, ambacho kinafanya majukumu matatu. Kwanza, jukumu la kwanza ni kuzalisha uwepo. Kuzalisha uwepo. Moyo huo, kuzalisha uwepo. Lakini jukumu la pili ni kutunza uwepo. Kutunza uwepo wa Mungu. Na jukumu la tatu ni kuachilia uwepo wa Mungu utende kazi ndani ya muamini. Hayo mambo matatu ni ya msingi sana ukayaelewa kuhusu moyo wako. Kwanza, unazalisha, lakini pili, unatunza, lakini tatu, unaachilia na kusambaza ili uweze kuathiri maisha yako kama muamini au mshirika. Mithali inasema linda moyo, alafu inatumia, tunasema comparison language, inatumia lugha ya kulinganisha, na ilipolinganisha utunzaji wa moyo na vitu vingine vyote, Ikaupa moyo nafasi ya juu sana katika kutunzwa. Ndio maana lugha inayotumika pale anasema kuliko chochote. Mwambie mwenzako kuliko chochote. Maana yake kama kuna renki ya vipaumbele vya utunzaji wa vitu vya kiroho, moyo umepewa nafasi ya kwanza katika umuhimu kuhifadhiwa kwa sababu ya kazi ilizozibeba. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa moyo wa mtu sio kitu cha kuchezea, kwa sababu hali ya moyo wako itaamua kiwango cha uwepo wa Mungu utakachomiliki kwenye maisha yako. Hali ya moyo ulionayo itaamua kiwango cha uwepo wa Mungu kitakachozaliwa na kitakachokuwa ndani ya muumini, ile hali ya moyo. Maana yake kama moyo wako una hali ya utulivu na hali ya usalama na hali ya kulindwa, tegemea huyo mtu atakuwa na kiwango kikubwa sana cha uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu alinifundisha na nikawa nafundisha watu kwamba moyo umeunganishwa na mambo sita ya muhimu. Nataka uyaandike. Haya mambo sita ni ya muhimu sana, na yote yanautegemea moyo, na yote yanatengeneza msingi wa wewe kumwona Mungu au kutokumwona Mungu. Jambo la kwanza ambalo limeunganishwa na kuweka ndani ya moyo wako. Moyo wako ndiko mahali ambako Mungu na mbingu zinakaa. Ni muhimu sana ukaelewa. Ndani ya huo moyo ndiko mahali ambako Mungu na mbingu zote zinakaa. Zinakaa. Sasa mimi nikashangaa sana. Na ndio maana ni muhimu sana ukaelewa kwa nini Mithali inasema linda sana moyo kama chanzo cha kwanza. Mbingu zote na Mungu tunayemwabudu amechagua kuja kuishi kwenye moyo ulionao. Andika kitabu cha Yohana ile sura ya 14 mstari wa 21 hadi wa 23. Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 21 hadi wa 23. Huu moyo huu umeunganishwa na haya mambo. Kwanza ni mahali ambako Mungu na mbingu zinakaa, na hilo ulielewe kabisa. Yohana 14 mstari wa 21 hadi wa 23. Biblia inasema mstari ule wa 21 anasema, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Yuda akamwambia, Bwana, imekuwaje ya kwamba wataka kujidhihirisha kwetu wala si kwa ulimwengu? Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaona Mungu anafanya maamuzi ya hali ya juu. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, alafu akishalishika neno langu Baba yangu atampenda, na Baba akishampenda, Yesu anatumia wingi, anasema nasi tutakuja kwake na kufanya makao ndani yake. Makao yao ni wapi? Kwenye moyo wako. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa tunaanza kuona mbingu na uwepo wote wa mbinguni unahamia kwa muamini, lakini ukija haukai kichwani, haukai shingoni. Tajeti yake kubwa na eneo lake kubwa linakwenda kwenye moyo.
Kwa hiyo nikasema hali ya moyo wako itaruhusu mbingu zije na uwepo wote uje na uhamie ndani yako, au vitazuia mbingu kuja na uwepo wote kuja kuhamia ndani yako. Bwana atusaidie. Unanielewa mpaka hapo? Kwa tunaona moyo unatwishwa jukumu la kugeuka kuwa mbingu na makao halisi ya Mungu ndani ya muamini. Nilikuwa nafundisha watu nikawaambia, sasa hivi sisi tuliookoka na tunaotembea na uwepo wa Bwana, mbingu haziko mbinguni, mbingu ziko ndani yetu. Sema amina. Mungu hayuko mbinguni, Mungu yuko ndani yetu. Sema amina. Maana ni lazima uelewe ya kwamba, lazima ujue Mungu anatoka mbinguni anahamia kwako. Na ndio maana nikasema ukijaa uwepo na ukajua moyo kama chanzo cha kwanza cha uwepo wa Bwana, ukautunza ule moyo vizuri na mbingu zikakaa ndani yako, hauwi wa kawaida tena. Hata uombaji wako, kwa sababu unayeongea naye hauongei naye na mtu aliye mbinguni, unaongea na mtu aliyeko wapi? Ndani yako. Sasa kama naongea na mtu aliye ndani yangu, tegemea majibu yangu ni ya papo kwa papo. Tegemea mawasiliano yangu na yeye ni ya papo kwa papo. Sema amina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu mgeuke mwenzako mwambie mbingu ziko ndani yangu. Mwambie Mungu yuko ndani yangu na ninaishi naye, ninaongea naye katika jina la Yesu. Haleluya. Hivi unajua, nataka niende taratibu kidogo. Kama unaishi na Mungu, wewe ni wa kawaida. Wewe ni wa kawaida. Hofu zinatoka wapi? Yaani yule mpasua bahari yuko ndani yangu. Yule aliyetoa maji kwenye mwamba yuko ndani yangu. Yule ambaye alifukuza mataifa saba yenye nguvu yuko ndani yangu. Siwi wa kawaida katika jina la Yesu. Siwi wa kawaida. Bwana asifiwe. Kwa tunaona moyo unageuka kuwa mbingu na unageuka kuwa makao ya Mungu. Jambo la pili lililounganishwa na moyo, uelewe huo moyo, halafu nitakufundisha vizuri. Jambo la pili lilounganishwa na moyo, utendaji wa Mungu, utendaji wa kimungu unatokea ndani ya moyo wako, sio mbinguni. Utendaji wote wa kimungu kwenye maisha yako unatokea ndani yako, ndani ya moyo wako, sio juu mbinguni. Sio juu mbinguni. Nataka ulielewe hilo, na utauona moyo katika picha nyingine, na utapata majibu ni kwa nini Mungu wako anatenda au hatendi, kwa nini Mungu wako ananyamaza. Utendaji wote wa Mungu umekaimishwa na umewekwa ndani ya moyo wako, na unategemea sana hali ya moyo wako ilivyo. Andika kitabu cha Efeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Kitabu cha Efeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 20. Naomba ukasome, tukasome wote pale, kwa sababu nataka uelewe moyo kama chanzo cha kwanza cha uwepo wa Bwana. Utendaji wote wa Mungu ndani ya muamini unatokea ndani yake. Efeso 3:20. Tumefika pale. Tumefika hapo. Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Hebu sema, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Utendaji wa Mungu unategemea uimara wa madhabahu yako ya ndani ambayo ni moyo. Lakini vile vile utendaji wa Mungu unategemea uimara wa nguvu za kiroho uliovunwa na kuwekezwa ndani ya moyo wako. Ile nguvu Ya kiroho ulioivuna na ulioiweka ndani ya moyo wako, hiyo nguvu ndio itakayobadilika na kuanza kuleta matokeo kwenye maisha yako na kuanza kutenda kazi kwenye maisha yako, ile nguvu iliyoko ndani yako. Sasa hapa watu wengi waliookoka wanapata mgogoro na wanafika sehemu wanakata tamaa. Sikiliza, ukisoma hii Biblia kama ilivyo, yaliyoelezwa humu ndivyo alivyo Mungu. Sema amina. Yaliyoelezwa humu, matendo ya nguvu, ndivyo Mungu alivyo. Miujiza, ndivyo Mungu alivyo. Sasa wengi wakisoma hivi wanaamini kabisa itakuwa hivyo kwenye maisha yao, lakini wakirudi kwenye maisha yao ya kawaida wanakuta bado shetani anawaonea, bado shetani anavuruga mambo yao. Wanajiuliza, kwa nini Mungu wangu hatendi? Kwa nini Mungu wangu hafanyi? Sasa ngoja nikufundishe kitu uelewe. Kilichoko humu ni nguvu kamili za Mungu, lakini hizi nguvu ili zitende kazi na umuone Mungu akitenda kwako, lazima ujue kanuni ya kuvuna nguvu za Mungu zilizoandikwa kwenye Biblia hii, zihamie ndani ya moyo wako, alafu zikikaa ndani yako ndo zitaanza kutenda kazi na kuathiri mazingira yaliyokuzunguka. Sema amina. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kuna mchakato wa kuvuna nguvu za Mungu na kuzihamishia ndani yako, alafu zikikaa ndani yako, kile kiwango cha nguvu kilichoko ndani yako ndicho kitaanza kutenda kazi na kuathiri mazingira yanayokuzunguka. Kwa hiyo ndio maana utakuta mtu mwingine aliyeweka bidii katika kumtafuta Mungu, Mungu wake anatenda sana, lakini yule mzembe aliyeokoka akakaa hivyo hivyo, mambo hayaendi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sikiliza, TANESCO tunaifahamu, si ndio hivyo eh? Umeme wa TANESCO una nguvu nyingi sana, nyingi sana. Ukiukuta ule nguzo zinazopitisha umeme ni nyingi sana. Lakini sisi hapa kwenye jengo letu hili na chuo chetu hiki tumeomba umeme wa TANESCO kwa kadiri ya matumizi yetu, si ndio hivyo eh? Na ndio maana kuna wanasema kuna single phase, kuna two phase, kuna three phase, kulingana na matumizi yenu. Ule umeme una nguvu sana, na bado tukiushusha ule umeme kwenye jengo hili, bado tutafunga tena soketi za ukutani, tutaweka nyaya ndogo sawa sawa na matumizi tunayoyataka kwenye soketi ile. Soketi ya kupikia tutaweka waya mkubwa sawa sawa na matumizi yanayotakiwa pale. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo nguvu za Mungu, ni nyingi sana. Wewe mwenyewe utaamua unaunganisha waya ya ukubwa kiasi gani ili umeme ujae ndani yako. Sema amina. Na kongamano hili tunaunganisha waya mkubwa tupate nguvu kubwa, mambo makubwa yatokee na tumuone Mungu. Kama unaamini sema amina kubwa kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Kwa hiyo Paulo anasema Mungu anatenda zaidi ya yale uombayo na yale uwazayo, lakini anaweka kitu tunaita determinant factor, kitu kitakachoamua utendaji wa Mungu. Anatumia neno kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako. Maana yake kipimo cha utendaji wa Mungu wako ni nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako. Na mimi nilipogundua hivyo, nikaamua kuitafuta nguvu kubwa ihamie ndani ili nimuone Mungu wangu akitenda makuu. Sema amina. Na wewe amua, tafuta nguvu kubwa, utendaji we mkubwa. Nanielewa mpaka hapo? Nanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo utendaji wa Mungu uliyemwamini, kudhihirika kwa Mungu uliyemwamini unategemea hali ya nini? Moyo ikoje? Uimara wa madhabahu ya ndani. Umeilisha nguvu kiasi gani? Umemtafuta Mungu kwa kiwango gani? Sasa hilo sio swala la miujiza, hilo ni swala la kwako binafsi. Hebu mgeukie mwenzako mwambie uko hivyo ulivyo kwa sababu umeamua. Mseme macho makavu makavu kabisa. Unajua kuna ukweli mchungu. Kuna ukweli mchungu. Mwambie uko hivyo ulivyo kwa sababu umeamua. Hey, ameamua tu awe hivyo. Yaani ni matunda ya maamuzi yako. Wapendwa, niwaambie, mambo ya Mungu sio ya miujiza, yana kanuni. Yana kanuni. Yana kanuni. Tukiamua wote hapa kuwa moto na kuwa na nguvu za Mungu, inawezekana. Wote hapa ni jambo tu la kikanuni, ni jambo la kutulia kufata kanuni. Bwana asifiwe. Mimi nimeenda mahali fulani, kuna bwana mmoja amekuja kutubu kwangu. Of course, wakati nasoma chuo kikuu huko cha Dar es Salaam miaka hiyo, tulisoma wote na tulikuwa kwenye vuguvugu la hizi fellowship zinaitwa CASFETA chuoni. Tukawa wote viongozi, tunamtumikia Mungu mikutano ya chuoni. Tumemaliza chuo, kila mtu ameenda vyake, tumeoa, kila mtu anatumika kivyake. Yeye akaanza kanisa kama mchungaji mahali fulani. Amefanya huduma ya kanisa kama mchungaji. Kanisa likawa linakuwa taratibu, linakuwa taratibu, ana washirika 30, 40, anaenda taratibu. Baadaye ule uchu wa kutamani aone mambo yakitokea kwenye huduma yake ulimponza. Akakutana na watu wakamwambia, sikiliza, wewe unang'ang'ana na kanisa, wewe sio mchungaji. Wakamdanganya, wakamwambia wewe umekosea wito. Tayari ana kanisa, umekosea wito. Kwa hiyo wewe una huduma nyingine tofauti na unatakiwa uende mahali ukasomee hiyo huduma yako. Akakabidhi kanisa, akaliacha, akaondoka, akaenda sehemu. Eti ameambiwa yeye sio mchungaji, yeye ni nabii. Naelewa vizuri eh? Na ili awe nabii kamili anatakiwa aende akae chini ya nabii mkubwa mmoja, alafu afundishwe namna ya kutoa unabii na namna ya kutabiri. Kwa hiyo akaacha kanisa, akaenda huko. Amefika kule, kakaa miaka 3 huko, amejificha, anafundishwa namna ya kutabiri na namna ya kumuona mtu akamuotea. Kafundishwa. Baada ya miaka 3 imeisha, akachomoka hapo, kafungua huduma yake. Sio nini nini nini, huduma yake aliyofungua, kaanza kutabiri. Mtu akija sio anaambiwa vitu gani gani, vitu gani gani. Mimi napata taarifa. Siku moja akanipigia simu, akaniambia, Pastor Thomas, nisikilize. Ananiambia wewe hapo ulipo umechelewa mno. Nimuuliza kwa nini nimechelewa? Anasema hukutakiwa kuwa hapo. Tatizo umevaa kofia ya uchungaji. Akaniambia hivyo. Kwa hiyo ananiambia wewe sio mchungaji, wewe ni nabii. Amua kutoka huko, tutapanda kwa haraka. Nikamwambia kwa taarifa yako mimi sijachelewa hata kidogo. Yaani kwanza hapa nilipo ni neema ya Mungu, sema amina. Maana mimi najua Mungu amenitoa wapi. Katua hivi. Unajua ukitaka kupima mafanikio yako usijilinganishe na watu. Angalia Mungu amekuchukua kutoka wapi na leo uko wapi. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi sitishwi. Akaniambia wewe umechelewa, sasa hivi ungekuwa Afrika nzima inakujua na nini. Nikamwambia sikiliza, mimi kila siku namshuhudia Mungu, maana ninaona spidi ya ukuaji wangu ni kubwa sana na spidi ya kumjua Mungu ni kubwa. Mawasiliano yakaishia hapo. Amefanya ile kazi miaka 3. Yule nabii wake mkubwa akamwambia, akamtabiria, akamwambia ili huduma yako ikae vizuri, wewe umeoa mke wako huyo ni jini. Kwa hiyo huyo mke wako ndiye anazuia hiyo huduma. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya sasa hivi, uache huyo mke wako, unaoa mke mwingine. Sasa alipofikia hatua hiyo, kwa sababu yule mke wake mimi namfahamu, mke wake akaja kwangu akanieleza, ikabidi kuingilia kati. Kuingilia kati, yule bwana akili kamjia, ikabidi sasa atoke kwenye hizo huduma, arudi tena, tuanze kumsaisha sala ya toba na tumfanye mshirika wa kawaida, ajifunze upya Kukulia wokovu na kumjua Mungu. Sasa hiyo sio issue. Issue kubwa mambo aliyokuwa ananieleza. Tunaelewana hapo sasa, eh? Mambo aliyokuwa ananieleza kwenye hiyo shule yao ya miaka 3. Ndio maana mimi ninakufundisha umjue Mungu kibinafsi, utembee na Mungu kibinafsi. Achana na Mungu wa kupitia kwa. Muamini Mungu atatenda kwako. Muamini Mungu atakuinua kwa majira na nyakati zake. Acha shortcut, zina gharama na zinaua na utaikosa mbingu. Huyu mtu alikuwa kwenye ngazi ya uchungaji akavurugika, akarudi chini. Mambo anayonieleza ni ya kichawi na ushirikina. Lakini kikubwa nilichokishangaa, anasema kule wanachokifanya kuna huu mfumo wa kuwa na mababa wa kiroho. Sawa sawa, eh? Sasa wanasema wewe anayekuingiza kwenye hiyo huduma ndo anakuwa baba yako wa kiroho. Na kazi yako kubwa, kazi kubwa ya yule baba wa kiroho, yeye eti anaachilia neema juu yako. Sasa mimi nikamuuliza, yule baba wa kiroho anaachiliaje neema? Anasema kadri unavyompa sadaka nyingi na unavyotoa kwake, ndivyo yeye anaachilia neema. We unaweza kutabiri na kufanya ishara na miujiza. Nikamuuliza, huyo baba yako wa kiroho anaitoa wapi neema? Na yeye ana baba yake wa kiroho. Na yule nilipofuatilia nikagundua ule mnyororo ni mrefu. Mwisho wa siku baba yao wa kiroho ni Lusifa mwenyewe, ndo anapiga hiyo cheni mpaka huku chini. Kwa hiyo wale upako wao ule, unaona akifanya mkono hivi watu wanaanguka kama magunia. Ule upako umeunganishwa kutoka mbali, na ule upako unatoka kwa yule mtu aliye juu yake. Kadiri anavyomsujudia, anashika viatu, analamba viatu, ndo anaongezewa nguvu. Na nielewa mpaka hapo. Sasa sisi hatuna upako wa namna hiyo. Sisi upako wetu uko ndani yetu. Kwa kadiri ya Mungu wetu tunavyomjua, tunaongezeka, tunazidi, na anatenda na anadhihirika. Hata wewe ukiamua kuwa moto, unakuwa moto kwa kuunganishwa na huyu Yehova ninayemhubiri hapa. Sema amina. Ndio maana mimi ninasema mjue sana Mungu wako, muamini sana Mungu wako, weka bidii ya kumtafuta Mungu kibinafsi, utamuona Mungu. Utamuona Mungu. Nikaenda kwenye kongamano fulani. Nimefika pale niliona kitu cha ajabu. Yule mtumishi ni mkubwa tu, tunamuonaga kwenye TV wakati mwingine. Akafika pale anahubiri, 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 halafu akatangaza akasema, ninataka sasa kuwaombea muwe watumishi wakubwa. Mimi alivyoanza hivyo tu nikachanganyikiwa. Nikasema hapa leo nimejichanganya. Naombea. Akasema lakini maombi yangu yako kama ifuatavyo. Wale wanaotaka kutembea kwa upako mkubwa na nguvu mkubwa wanatoa milioni moja moja. Na kama una milioni moja moja na upo upako wa milioni moja moja kwa wale, panga mstari wa kwanza hapa. Wakainuka wachache, na inatakiwa ni keshi, hakuna mkopo kwenye upako huo. Wakapita mstari wa mbele milioni moja moja. Akasema upako wa gredi ya pili 500,000 500,000. Wakainuka. Upako wa gredi ya tatu 250,000, wakainuka. Upako wa gredi ya nne 100,000 moja. Sasa mimi siku hiyo nilikuwa nimeenda, nina nauli ya kwenda na kurudi. Wakati huo naishi Dar es Salaam, nauli ya kwenda na kurudi nilikuwa na shilingi 4,000 mfukoni. Jamaa amepiga upako wa tano 50,000 50,000, wakajaa. Akaishia hapo. Wale mwenye 4,000 5,000 hamna. Kuna upako wa hiyo hela. Akaanza kuombea. Akavua koti lake, analizungusha, anapitisha, watu wanaanguka. Mimi nikarudi nyuma, nikasimama kule. Alipomaliza pale, huyo rafiki yangu ninayewaambia huyo alikuwemo kwenye upako wa 50,000. Sasa tumetoka, wakati huo sisi ni wanachuo bado, niko Dar es Salaam. Tumetoka pale, Sasa naenda, tunarudi chuoni, mimi sikuombewa chochote. Sasa njiani nategemea nikaone upako wa 50,000 unavyoanza kupiga kazi. Tumeingia chuoni, sioni chochote. Mimi ambaye sikuombewa, nimejifunza kanuni za kuishi maisha matakatifu, kanuni za maombi ya kufunga, kanuni za kusoma Biblia, kanuni za kumtafakari Bwana. Mimi nimejifunza hizo, nikaanza kumzidi, nikaanza kumzidi. Taratibu tukienda kuhubiri, nguvu za Mungu zinaonekana kwangu, kwake hazionekani. Sasa namuuliza mwenzangu, upako wa 50,000 uko wapi? Anasema subiri, utafanya kazi. Haujafanya kazi mpaka leo. Sasa hivi ametoka kwenye uchungaji, amerudi kwenye ushirika. Sasa hivi sisi ndo tunamfundisha. Sikiliza, kanuni za kiroho ziko wazi. Mjue sana Mungu, mtafute sana Mungu, ataachilia nguvu na uwepo wake ndani yako. Unanielewa vizuri? Achana na shortcut, achana na matangazo. Hey, Biblia inasema wakati Yesu anakufa, pazia la hekalu lilipasuka, si ndio hivyo eh? Pazia la hekalu lilipasuka, maana yake nini? Kila mmoja ana access ya kumwendea Mungu. Hata ukiwa nyumbani kwako ukipiga magoti, Biblia inasema kila aliitaye jina la Bwana ataokolewa. Hata ukiwa popote pale, amini una Mungu sahihi, amini una uwezo wa kiungu ndani yako na utatenda na Bwana. Bwana asifiwe. Sijui hayo yametokea wapi, mbona hayako kwenye notisi zangu? Muulize mwenzako, hayo yametokea wapi sasa? Utendaji wa kiungu umeunganishwa na hali ya moyo wako. Umeelewa hiyo point eh? Kwa hiyo kadiri unavyovuna nguvu za Mungu ndani yako zinakaa, ndivyo ambavyo Mungu wako atafanyaje? Atatenda sana. Ndivyo ambavyo Mungu wako atadhihirika sana. Na nimetaja kwa haraka haraka kanuni za kuvuna nguvu za Mungu. Soma neno la Mungu kwa kiwango cha juu. Soma, yani soma. Soma pasipo kipimo. Kadri unavyozidi kusoma neno ndo unamuingiza Mungu ndani yako, ndo unajaza uwepo ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo limeunganishwa na moyo wako. Jambo la tatu, ili uelewe moyo wako. Jambo la tatu, ibada kamili na halisi inafanyika ndani ya moyo wa mtu. Ibada kamili na halisi ya viwango vya kimungu inafanyika ndani ya moyo wa muamini. Ndani ya moyo, sio mbinguni. Ibada kamili na halisi. Na ni muhimu sana ukaelewa ibada kamili na halisi, ibada inayomgusa Mungu, ibada inayoinua uwepo wa Mungu, ibada ambayo itasababisha mafuriko yajae hapa, inaanzia moyoni. Hali ya moyo wako itaamua kiwango cha ibada unachokifanya mbele za Mungu. Hali ya moyo, sio kitu kingine chochote kile. Andika kitabu cha Yohana 4:23-24. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 23:24. Injili ya Yohana 23:24. Naomba ufungue Biblia yako tusome, kwa sababu nataka nikufundishe vyanzo vya uwepo wa Bwana. Na vyanzo hivi vikivurugika, kanisa, uwepo wa Bwana unaondoka. Kitabu cha Yohana 4:23-24. Biblia inasema ule mstari wa 23. Ule mstari wa 23. Fuatisha yale maneno naposoma uyaone. Biblia inasema, ngoja nianzie 22. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Mstari wa 23. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Sasa angalia ile neno roho limeandikwa kwa herufi ndogo.
Herufi ndogo inamaanisha ni roho ya mwanadamu, sio roho ya Mungu. Na anaunganisha ibada halisi na waabuduo halisi na nafasi ya roho ya mtu au moyo wa mtu. Bwana atusaidie sana. Na kwenye ibada, penye ibada halisi, penye ibada ya kweli, hapo ndipo uwepo unapochipukia na kujaa kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo wewe ukiuvuruga huo moyo, ukiuvuruga huo moyo wako, kwa lugha nyingine umevuruga mahali ambako ibada inafanyaje? Inaanzia. Inaanzia. Umevuruga kabisa. Ndio maana utaingia hapa unashangaa praise inaabudu wimbo wa kwanza mpaka wa tano, usikii chochote. Na unajua washirika mnatutupia mawe sana sisi wachungaji, na wakati mwingine mnalaumu makanisa tunayoabudu. Unajua kuna watu wanakuambia kabisa, yani siku hizi kanisani kwetu hamna uwepo. Si mnasemaga hivyo eh? Au leo ibada ya leo haina uwepo. Sasa sikiliza, kumbe chanzo cha uwepo kiko ndani yako, sio kanisani. Manake wewe ukija umeweka vizuri moyo wako, hata akisimamishwa mtoto mdogo pale unafurika na kugaragara. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa sababu uwepo hautegemei hali ya nje. Uwepo unategemea hali ya ndani ya muamini husika. Ndio maana mimi nilishajifunza, nikienda kokote, hata kama ni wapagani, mimi nitafurika nguvu za Mungu. Hata niende kwenye nyumba ya waabudu mizimu, tafurika nguvu za Mungu, kwa sababu vyanzo vyangu vya uwepo wa Bwana viko hai na vinatenda kazi. Sema amina. Bwana asifiwe. Ni muhimu sana. Kuna watu ambao ili ajae anene kwa lugha, asikie anaelea kwenye wingu la utukufu, lazima wampushi praise iimbe sana. Alafu sio hivyo tu, mhubiri naye asimame aseme jamani, tunaingia rohoni sasa. Ndo anashtuka, hivi kumbe tunaingia rohoni. Maana huyu mtu kiroho chake ni cha henderi. Unaelewa hende? Zile mashine za zamani, yani mpaka upige choko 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 ndo anashika kasi. Sikiliza, chanzo kikiwa wazi na kikiwa hai, ukikanyaga tu kanisani, bubujiko linatokea ndani yako na unauona uwepo wa Bwana. Sema amina. Wiki iliyopita nimeona kituko cha ajabu sana. Nilikuwa Pangani, Tanga ndani sana, Pangani kule. Nilikuwa nahubiri mkutano wa Injili tarehe 13 mpaka 17. Sasa tumeenda sehemu ambayo sijui nitumie lugha gani, ni ndani mno, hakuna mikutano, hawajawahi kusikia mkutano. Tukakusanya wachungaji wote wa CPCT, tukaongea nao, tukapeleka mkutano kule. Sasa tulipofika, nimeenda na timu ya watu tulikuwa 8. Sasa tumejaa roho watu wa watu, tunajua kila sehemu hali ni hiyo. Wale vijana wa kusifu na kuabudu walipofika kwenye jukwaa la mkutano, kabla yote wameshika maiki wakaanza kunena kwa lugha. Hapo ndo tuliharibu kabisa. Watu hawaelewi. Kuna wachungaji kule wa makanisa ya CPCT, sio mengine, wako pale. Wakachanganyikiwa, wakaitana pembeni, wanasema inawezekanaje mtu anene kwa lugha kabla ya kuabudu? Lazima aabudu kwanza muda mrefu ndo anene kwa lugha. Yaani hawa watu wamepanda tu na kuanza kunena. Hapana, hii sio imani ya kweli. Hivi unanielewa hiyo hoja? Wamechanganyikiwa. Unajua ili nibidi semina yote ya wiki nzima ya makanisa yao nifundishe umuhimu wa kunena kwa lugha. Wiki nzima nimefundisha hilo somo na namna gani na ujazo. Siku ya Jumapili wao ndo walinena kwa lugha mpaka tukawaacha kanisani, na mikutano ya jioni ukashindikana kuhubiriwa. Nikasema hii ndo yenyewe sasa. Unajua hiyo inaitwa learning by doing. Hebu mwambie mwenzako learning by doing. Yaani unajifunza kwa kutenda. Bwana asifiwe. Sasa wale shida ilikuwa ni nini?
Chanzo kimekamatwa, na chanzo kikikamatwa, nguvu za Mungu zinakosa pa kupitia, zinakosa pa kuingilia, watu wanakuwa wakavu. Ndio maana wakiona mtu ameingia tu kwenye ibada, amefika mlangoni pale, anaanza kunena kwa lugha, wanachanganyikiwa. Wao wanasubiri mpaka tuabudu. Sasa sikiliza, mpaka Jumapili tutanena kwa lugha wote. Ukikanyaga geti lile unanena kwa lugha, ukiingia hapa umejaa Roho. Sema amina. Tunataka hapa atmosphere ibadilike. Akija mgonjwa anapona kabla hajakaa kwenye kiti, maana wiring ya nguvu za Mungu inatembea kwenye ukumbi wote. Sema amina. Hivi unanielewa? Ndicho tunatamani kiwe. Tunatamani kiwe. Unajua kanisa la Korinto, ukisoma ile Wakorinto wa kwanza 14, usiandike, natoa tu mfano. 14. Ukisoma pale utakuta Wakorinto walifundishwa karama na vipawa vya Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha. Somo la kunena kwa lugha liliwakolea kanisa la Korinto kiasi kwamba ilifika hatua walikuwa tu wakiingia kwenye ibada, yani akifika pale mlangoni anaanza kunena kwa lugha. Mzee wa kanisa akisimamishwa kutoa matangazo ananena kwa lugha. Mama akimkaribisha mume wake chakula ananena kwa lugha. Paulo akaja kubalance equation, sema kubalance equation. Ndo akaja ile sura ya 14, anawaambia ni kweli mimi ninanena kuliko wote. Sio kwamba mimi simo, ninanena sana. Lakini sasa akiingia mgeni akakuta matangazo kunena kwa lugha, atatuelewaje? Sasa sikiliza, wiki hii nataka mnene kwa lugha mpaka mchungaji Lisulile aje a balance equation. Sema amina. Bwana asifiwe. Yaani hapa ni kunena kwa lugha. Ukiingia ofisini kwake nena kwa lugha. Ukitembea kwenye korido nena kwa lugha. Ukikanyaga nyumbani kwako nena kwa lugha. Mapepo yaondoke, umuone Bwana. Sema amina. Sema amina. Tunataka hiyo mpaka mchungaji kiongozi aone hii sasa. Aandae fundisho lingine la kuja kuweka mambo sawa. Lakini vile vile katika ile fundisho na yeye anawaambia hata mimi ninanena sana, sinione hapa, ila nimeingiza kahekima fulani. Bwana asifiwe. Hicho ndo tunakitafuta hapa. Amina. Amina. Kwa hiyo tunaona ibada halisi, ibada kamili, ibada yenye nguvu inayozalisha chimbuko la uwepo wa Bwana imeunganishwa na hali ya moyo. Na shetani kwa kulijua hilo, kila tukio lolote liwe baya au liwe zuri linalenga moyo. Linalenga moyo. Anajua ukiharibikiwa moyo, wapendwa, maombi hamna. Si mnanielewa vizuri hapa? Nguvu ya maombi hamna. Utulivu kwenye maombi hamna. Kwa sababu, kwa mfano, na nitawafundisha moyo unaharibikaje ili muelewe. Kwa mfano, watu wanapokukwaza, unajua ni moyo unashambuliwa, si ndio hivyo? Lazima wewe unaelewa. Hakuna tukio lolote litatokea halina malengo. Wale wanaokukwaza sio tu wanakukwaza kwa sababu wewe ni mbaya. Kinatafutwa chanzo. Moyo. Moyo ndo umelengwa pale. Wakikukwaza, moyo ndo unaoshambuliwa. Na wewe unajaza machungu. Ukiingia kwenye maombi hamna utulivu. Unajua kama umewashikilia watu ndani ya moyo wako, ukianza kuomba, unapotaka sasa kukutana na Mungu, zinakuja kumbukumbu, si ndio hivyo eh? Halafu bahati nzuri au mbaya, yule mtu ndo unamuona vizuri na maneno aliyokutamkia unayaona, yani yanajirudia kwa sauti kubwa. Halafu kwenye maombi pale pale utakuwa unasema Baba katika jina la Yesu, lakini ndani ya ufahamu wako unasikia hivi, mimi ndo wa kuambiwa hivyo, mimi amenionaje, mimi amenionaje? Sikiliza, ikishatokea hiyo hali tutaongea, mhubiri nitasema Yesu hapa, Yesu ameshuka, hutamuona. Tayari moyo umefanyaje? Umeharibika. Chanzo cha uwepo wa Bwana kimeharibika. Sasa lazima uelewe. Ndio maana Mithali anasema linda sana kuliko vyote ulindavyo. Anajua So moyo umetwishwa majukumu, moyo umeunganishwa na vyanzo vingi, moyo ni kigezo kikubwa sana. Kwa hiyo unakuta huyo mtu maombi hamna, ibada ya maombi hata onana na Mungu, hata sikia uwepo wa Bwana. Lakini yule ambaye moyo wake hauna tashwishi, hauna maumivu, akiingia tu hivi anasikia nguvu zimeshuka, roho ameshuka, ghafla unaanza kuona mafunuo, unaanza kuona uwepo wa Bwana, unatembea kwenye wingu. Bwana asifiwe. Jamani, mnanielewa vizuri hapo? Jambo la ngapi liliunganishwa na moyo tunaenda? Nishasahau mzee. Namba ngapi tunaenda? Namba 4. Okay. Hey. Namba 4. Kuna mtu anahujumu muda wangu. Nimeshtukia. Mbona saa inaenda haraka sana? What's going on? Namba 4. Namba 4 tunasema bado moyo wako. Namba 4. Kuonekana na kudhihirika kwa Mungu kwenye maisha yako kunategemea hali ya moyo. Kuonekana na kudhihirika kwa Mungu wako kwenye maisha yako kunategemea hali ya moyo wako ilivyo. Kuonekana na kudhihirika kwa Mungu uliye naye. Wengi hapa tunataka Mungu jidhihirishe, Mungu onekana. Sasa nakupa password za kiroho. Huo moyo tufanyie kazi, alafu tutaona kuonekana na kudhihirika kwa Mungu kwenye maisha yako ya kiroho na ya kimwili kumeunganishwa na hali ya moyo ulionayo. Andika kitabu cha Mathayo 5 mstari ule wa 8. Mathayo 5 mstari ule wa 8. Hii ni password nzuri sana kwa wale ambao wanatamani kumwona Mungu kwenye maisha yao. Naomba fungua Biblia yako. Mathayo 5 mstari ule wa 8. Fungua tusome wote. 5:8. Tumefika hapo. Tusome kwa sauti 1, 2, 3, tusome. Rudia tena. Jamani, mmesikia? Unajua kuna vitu ambavyo sio vya kuombea, ni vya kutekeleza. Sawa sawa, eh? Mimi naposoma maandiko, kuna maandiko ambayo unatakiwa uingie kwenye utekelezaji, matokeo yatatokea. Ndio hii hapa. Kigezo kiko wazi kabisa kwamba kuonekana kwa Mungu na kudhihirika kwa Mungu kwenye maisha ya mtu binafsi kunategemea na hali ya nini? Moyo wa huyo. Hali ya usafi wa moyo wa huyo. Hali ya usafi wa moyo. Kwa hiyo mimi ninapotaka nimuone Mungu, nikitaka nimuone Mungu sana na Mungu awe dhahiri kwangu, atende sana, nang'ang'ana na usafi wa nini? Wa moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nang'ang'ana na usafi wa moyo. Usafi wa moyo umeunganishwa na kuonekana kwa Mungu kwenye maisha yako na kudhihirika kwa Mungu kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Jamani, unanielewa mpaka hapo? Ninaongea kwa habari ya moyo kama chanzo cha uwepo wa Bwana ndani yako. Lakini nimeona ni vizuri nikufundishe uweze kuelewa huo moyo vizuri. Alafu baada ya hapo Mungu atakusaidia na utaona. Sasa kama ni hivyo, naomba nikupe hayo mambo manne hayo, maana muda wangu umeenda sana. Alafu tafuta namna ya kuweka vizuri tupate cha kuombea. Kama ni hivyo sasa, ukitaka uwepo wa Bwana uchanue sana ndani yako, jifunze kulinda nini? Moyo. Ni namna gani sasa utaulinda huo moyo? Tumalizie eneo hili. Ni namna gani utaulinda huo moyo ili upako uzaliwe ndani yako, nguvu za Mungu zizaliwe ndani yako, ibada halisi itendeke ndani yako, madhihirisho ya Mungu yaonekane ndani yako. Ni namna gani huo moyo ulindwe? Ni namna gani huo moyo ulindwe? Andika namba 1, tutalindaje huo moyo? Ni kuwa mwepesi kusamehe na kuachilia. Uwe mwepesi wa kusamehe na kuachilia. Uwe mwepesi wa kusamehe na kuachilia. Nisikilize, Yaani kama una uwezo wa kusamehe na kuachilia, na kama ni mtu wa kuweka visasi, moyo wako utavurugwa kila siku, moyo wako utaharibika kila siku, ibada yako halisi itaondoka, uwezo wako wa kuomba utaondoka, utulivu wa kusoma neno haupo. Sikiliza, tunaposoma neno, mimi naposoma neno sisomi hili neno kama maandishi ya kawaida. Kuna sauti nyuma ya haya maandishi. Ile sauti ni ya yule aliyeandika hii Biblia. Ile sauti ndio inayokupa nguvu na uwezo na mafafanuzi ya kuielewa Biblia. Bwana asifiwe. Sasa ile sauti na ile nguvu iliyoko nyuma ya andiko hili unalolisoma hapa inahitaji utulivu wa hali ya juu wa kiroho ndani yako. Na ndio maana kama wewe hausamehi haraka, ni mtu wa visasi, ni mtu wa kushikilia watu, kinachotokea ukianza tu kusoma Biblia ndani yako unasikia kukumbushwa yale mabaya uliyotendewa. Ghafla mawazo yanahamia kwa yule mtu, lakini maneno na macho yanatazama maandishi ya Biblia. Kwa hiyo utasoma ukurasa mzima hautaelewa ulichokisoma. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Ukitaka ufike sehemu moyo wako uwe salama, uwe mwepesi kuachilia. Jamani, mwambie mwenzako makwazo ni mengi na wakwazaji ni wengi. Tena wengine wananena kwa lugha, lakini anakupiga bonge la tukio, uamini. Uamini. Unabaki kujiuliza hivi, ndo huyu, ndo huyo. Ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo. Sasa lazima uwe na balance ya kutosha ya kufika sehemu uelewe kinachotafutwa sio mimi, kinachotafutwa ni chanzo cha uwepo ndani yangu. Kikivurugwa ni mkose Mungu. Kwa hiyo nitasamehe 7 mara 70 kwa ajili ya kutunza chanzo cha uwepo ndani yangu. Bwana asifiwe. Lazima tuvuke viwango vya kukwazika. Mgeukie mwenzako mwambie vuka viwango vya kukwazika. Bado mgeukie, huyo anakwazika mno. Huyo anashikia, mwangalie machoni mwambie mpendwa vuka. Mwambie vuka. Mwambie vuka. Hivi ameelewa mahubiri yako? Maana ya kwangu hayaelewi. We uko naye jirani unamwambia vuka. Makwazo yanatuchelewesha. Makwazo yanatukawiza. Siku moja nilikuwa nahubiri kwenye kanisa fulani. Ile ndoto sitaisahau. Lakini Mungu alikuwa ananifundisha umuhimu wa kusamehe na kuachilia. Nikawafundisha watu wake. Nikawa nawahubiria. Alafu ghafla nikaota ndoto kwamba tulikuwa tunaenda airport kule Dar es Salaam, uwanja wa ndege sio wa Mwanza, sawa sawa, Mwalimu Nyerere International Airport Dar es Salaam. Tumepewa visa, tumepewa fursa, tiketi ya kwenda Marekani. Tulikuwa kama 15. Na unaelewa mtoko wa kwenda Marekani na mabegi ya kwenda Marekani na viatu vya kwenda Marekani. Kwa hiyo tunaelekea airport. Sasa tumefika pale, wakati tunaingia tumeandikiwa kwenye tiketi kucheck in, kuingia kwenye uwanja wa ndege, tumepewa muda. Wakati tunaingia tumeshuka sasa, tunaenda hivi, akatokea muuza maji pale airport, anazunguka na maji, anatangaza maji. Ghafla akamkanyaga mama mmoja kwenye kiatu cha kuendea Marekani. Yule muuza maji akamkanyaga. Aliyomkanyaga yule mama, muuza maji amegeuka hivi, mama akaanza kupambana na muuza maji. Umenionaje? Umenikanyaga kwa nini? Muuza maji anamwambia mama, samahani, nimekosea. Unajua nyewe mnadharau sana. Na nini? Amedili na muuza maji pale. Wengine tunaelekea kule, tukaingia ndani ya uwanja. Akapambana naye. Baada ya nusu saa ndo anatoka kwenye ule mgogoro. Anafika hapa eneo la kucheck in, aingie uwanja wa ndege, akaambia muda wa kuingia umeisha. Na anaona ndege inaondoka, wengine tunapunga mkono tunaishia zetu mamtoni. Bwana asifiwe. Nikashtuka. Mungu akaniambia Wanangu wamecheleweshwa sana. Sikiliza, yule uliyemshikilia moyoni mwako, yule unayepambana naye anaishia hapo wapi? Hapo Mabatini. We unaenda mbali na Mungu uliye naye. Lazima usipoteze muda na watu wanaoishia Mabatini, usipoteze muda na watu wanaoishia Nata. Wewe unaenda mbali, lazima uwaache wale watu, upambane kukaza mwendo. Ndio maana kuna umuhimu wa kusamehe na kuachilia, kwa sababu wengine haendi kokote. Yule mama alipambana na yule muuza maji, yule muuza maji ni wa pale pale airport, haendi kokote. Huyu akaikosa fursa ya kwenda Marekani kwa sababu tu alishindwa kutoa msamaha kwa haraka na kwa wakati ili aendelee na safari. Sikiliza, mimi nimeadhimia, ukinikwaza nitakusamehe muda huo huo, kwa sababu nina mambo mengi ya kiufalme yanayotakiwa yaingie kwenye moyo wangu zaidi ya makwazo ya mtu mmoja anayenikwaza. Kama unanielewa sema amina kubwa. Lazima uwe wise, lazima uelewe. Tunacheleweshwa, tunapoteza ahadi za kutosha. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Wangapi wameoa na kuolewa hapa? Hebu nyosha mkono niwapongeze. Wow, karibu wengi mko kwenye ndoa huko. Mwambie tu mwenzako, kwenye ndoa huko ndio mnaharibu uwepo. Tutakuja kuzungumza vyanzo vya uwepo, tutavielewana vizuri. Yaani ukifika hapa mwenzako mume wako akinena kwa lugha kitikile, unasema wangejua alivyo. Yaani wangejua. Yaani akipewa kipindi kuhubiri ndo siku hiyo hutabarikiwa hata. Yaani ile amesimama tu wanasema leo tunamhubiri ni Mr. fulani fulani, unafunga na notebook kabisa. Yaani hutegemei kupata chochote. Mwambie mwenzako uwepo wa Bwana ni gari. Na usipoelewa unabaki wa kawaida. Unabaki wa kawaida. Makwazo kwenye ndoa. Siku moja Mungu alinifundisha kwa vitendo. Wakati huo ndo nimeoa mke wangu, ndo tumeanza tu maisha ya ndoa, hata hatujapata mtoto. Siku moja bwana tukatibuana. Tukafanyaje? Tukatibuana jioni jioni. Alafu siku hiyo wote tukaamua tunalala bila hitimisho. Hivi unaelewa maana ya kulala bila hitimisho? Yaani hakuna wa kusamehe mwenzake wala nini, kila mtu mwamba mwamba. Niacheni. Jioni jioni. Kwa hiyo hapo sasa ni mwendo wa ishara, hamna anayeongea ndani, na tuko wawili tu sasa, hatuna hata mtoto. Kwa hiyo amepika kule, unavyokaribishwa mezani tu unaona anakufanyia ishara ya kunawa, unaelewa huu ni muda wa kunawa. Kuna kuongea. Si okay. Sikio sasa tunaona nani mwamba. Muda wa kulala ukafika. Tumeenda kulala. Mungu anatufundisha mengi. Nimeenda kulala. Fika, unajua mkiwa melala bila hitimisho, of course hata pale kitandani katikati ya huyu na huyu kuna nafasi, si ndio hivyo eh? Sasa tumeanza tu kulala, haijapita hata dakika 5 nikaona maono. Kaona maono. Yaani ile ndo nimefunika macho na yeye amefunika tu macho. Nikaona maono. Unajua niliona nini? Nikaona kuna lipepo likubwa tunaita ma monster spirit. Pepo fulani kubwa limekuja limekaa katikati yangu na mke wangu hapa. Limekaa pale. Naliona kwenye ndoto. Alafu linaita vipepo vidogo vidogo vingi. Yaani linafanya ishara, vinakuja, vinakuja, vinakuja. Naona kwenye ndoto vikajaa pale. Sasa naona kabisa vimejaa. Linaanza kuzungumza. Linasema sikilizeni, huu ndo muda tulikuwa tunautafuta. Huu muda ndo wa kwetu. Sawa sawa. Sasa wewe nyie hapo nendeni kwa watoto, nyie hapo nendeni kwenye biashara yao, kwenye lile duka, nyie hapo nendeni sasa hivi. Yani linafanya kazi, linagawa majukumu haraka haraka. Nasikia kwenye ndoto, ghafla nikashtuka. Nani anataka hasara? Nani anataka hasara? Nilivyoshtuka Nikasema, yani moyo unaenda hivi. Nikamwamsha mke wangu, nikamwambia amka, amka, amka. Yeye hajui nilichokiona, mimi nimeshakiona. Nikamwambia sikiliza, kwani tunashindwana wapi mpaka tulale bila kusameheana? Yeye naye ananiambia mimi mwenyewe sijui. Kwa hiyo tunaongea, tukakumbatiana, tukasameheana, tukalala. Unajua nini nataka ujifunze hapa? Muda ule ambao wanandoa mnakasirikiana na kununiana, ndio muda ambao shetani anafanya kazi ya uharibifu kubwa mno. Kesho mkija kusameheana, mnaanza upya. Mnaanza upya. Na ndio hasara tunayoipata. Wewe jidai unanuna siku tatu. Hasara yake kupatana, mtapatana tu. Hakuna namna. Siku mkipatana mnaanza upya kukemea, shindwa shetani, na ngoa roho za kipepo, na ngoa ziliingia lini? Wakati umefanyaje? Umeshindwa kusamehe. Ndio maana nasema moja ya kuponya moyo na kulinda moyo ni kwa mwepesi wa kusamehe na kufanyaje? Kuachilia. Nafika sehemu ambayo unavuka level za kukwazika, unavuka level za kukasirika. Unajua kuna watu anaamua kukutibua makusudi, anakutibua halafu anakuta wewe unambariki, anakutibua halafu anakuta wewe unamwambia nimekusamehe bure, anakutibua halafu anakuta wewe ni mtu wa suluhu. Unajua baada ya muda atakuheshimu, atakuheshimu. Hivi mnanielewa? Mnanielewa? Nilivyoongea tu ya wanandoa nimeona watu wameshachanganyikiwa. Ni kweli. Si mnakasirika mwenzenu sasa hivi? Tukipishana na mwenzangu dakika hiyo hiyo tunamalizana. Hatuna nafasi ya kumruhusu adui hata dakika hii moja. Hatuna nafasi. Tulishafunga ndoa. Hakuna namna, hatutasameana. Kwa nini to buy time? Shughulika na changamoto, ishe muda huo, tuvuke. Mungu ana mambo mengi ya kusema na sisi. Mungu ana mambo mengi anataka tufanye. Tunahitaji utulivu wa akili, tunahitaji utulivu wa nafsi. Kwa nini nikae na kuwaza wewe? Hebu mgeukie mwenzako mwambie, kwa nini nikuwaze wewe? Mwambie tena, kwa nini nikuwaze wewe? Bwana asifiwe. Haleluya. Unanielewa vizuri? Toa msamaha, sio kwa sababu ya yule unayemsamehe, kwa sababu una agano na Mungu wako, kwa sababu unaenda mbali na Mungu uliye naye. Toa msamaha, endelea na safari. Mungu atakubariki huko unakoelekea. Sema amina. Kaya masaka rama mama sata. Muda wangu nahisi na mimi naibiwa muda. Muda umeisha. Kulinda moyo nimesema namba 1, uwe mwepesi wa kusamehe na kuachilia. Sawa sawa, eh? Lakini msisitizo wangu mkubwa, vuka viwango vya kukwazika na kuzirazira. Sawa sawa jamani, vuka level hiyo. Na leo kama una moyo mwepesi, moyo wa kutokusamehe, yuko Yesu anayetuwezesha kusamehe. Yuko. Mwambie Bwana, niumbie moyo wa rehema, moyo wa msamaha, moyo ambao utasimama na wewe. Na kuna wengine umewashikilia moyoni. Yaani unajua mimi sometime nakaa kushauri watu, nacheka sana. Yaani mtu anakuja anaanza kuelezea story za mwaka 95 na anawakumbuka wote waliomuumiza. Sasa wewe utaweka wangapi kwenye huo moyo mdogo hivyo? Beba wengine wana vitambi vyao, wako huko. Ndio maana ukikaa muda mfupi tu ukienda hospitali moyo umepanuka. Lazima upanuke. Kuna mtu la kilo 100 liko moyoni limening'inia, lingine la kilo 60 limekalia mshipa wa aorta. Lazima pressure ipande, maana damu haiflow vizuri. Suluhisho la yote, samehe na kuachilia. Moyo utasukuma damu vizuri, maisha yataenda, furaha ya Bwana itakuwa nguvu yako, uwepo wa Bwana utatembea, nguvu ya maombi itatembea. Hebu simama sasa, mwambie mwenzako ninakusamehe bure. Mwambie tena mwenzako leo nakusamehe bure katika jina la Yesu.
Mwambie. Huwezi jua kuna siku tu ulivovaa ukapendeza akakasirika. Kupendeza, mambo ni mengi jamani. Mambo ni mengi. Sawa sawa eh? Sasa tunaenda kumwomba Bwana. Amina. Nimezungumza habari ya chanzo cha kwanza, moyo wa mtu. Moyo ukiharibika unapoteza ibada, unapoteza kila kitu. Na mimi leo, kwa sababu nisikilize, semina yetu ni kama tunapanda ngazi. Maombi ya jana yanatupa hatua. Maombi yanatupa hatua ya kesho. Nataka kwa kila tunachojifunza tuombe sana. Amina. Omba sana. Leo tushughulike na hali za mioyo yetu. Amina. Leo na tufanye maombi yale ya Daudi. Unajua kuna wakati Biblia inasema kwa Yeremia 17 inasema kwamba moyo u mdanganyifu tena una ugonjwa wa kufisha. Ni nani aujuae moyo? Moyo unaweza ukakwambia we una haki. Moyo unaweza ukakwambia we ni mtakatifu. Moyo unaweza ukakwambia uko sawa. Sasa Daudi alipogundua hivyo akamwambia, "E Bwana, unichunguze." Yaani akamwambia, akamkabidhi Mungu ule moyo kwamba Mungu wewe ndo uchunguze umoyo. Angalia kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, uniondolee ili nione ile furaha ya wokovu. Nataka leo huu moyo tukabidhi kwa Yesu na tumwambie Roho wa Bwana aufinyange, autengeneze uwe madhabahu yenye nguvu inayoachilia uwepo wa Bwana ndani yetu. Amina jamani. Amina jamani.